Karibu tena kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Dhanuni Mkwama, ikikuletea visa mbalimbali vyenye mafunzo. Muhimu tu kwamba usisahau kusubscribe, lakini pia kucomment na kulike. Unaweza pia ukashare ili kuweza kuungana na yule ambaye unatamani na yeye aungane na wewe katika kupata mafunzo ya visa hivi vya Dhanuni Mkwama. Leo hii nakuletea kisa cha mwanamume na msichana. Huyu mwanamume na msichana ilikuwaje? Wale vijana, wale mashababi wakae pamoja nami mpaka mwisho wa kisa hiki kifupi kabisa, lakini naamini utajiliwaza na kutambua na kujifunza. Siku moja mwanamume mmoja alivutiwa zaidi na binti mmoja mrembo, mzuri, mtanashati, na kila siku alikuwa anafuatilia nyendo za huyu binti kama vile ilivyokuwa kwa vijana pale ambapo wanapopenda basi utaabika sana na huwa nyuma kwa wale wanaowapenda ili kwenda kufikisha lengo lake, ili amwambie angalau kwamba nakupenda. Lakini hakuweza. Akaamua kumwandikia barua moja asubuhi na nyingine jioni. Yaani ikawa kila siku asubuhi anaandika moja, jioni anaandika nyingine. Asubuhi anaandika mashairi, jioni anaandika nathari. Kisha zile barua akawa anampa dereva wa taksi, ndiye mpelekaji wa zile barua kwa yule msichana aliyemtunuku. Hali hiyo ilidumu kwa muda wa miaka 3. Angalia, angalia vijana wanapopenda. Kwa muda wa miaka 3 anamfululizia barua huyu jamaa, huyu msichana. Baada ya hapo mwanamume huyo aliamua kwenda kwa binti huyo yeye mwenyewe kwa kumuomba mkono wa uchumba, akiamini kwamba ndani ya miaka 3 yule binti atakuwa amemwelewa kabisa. Huyo mwanamume alikutana na msichana huyo na kuanza mazungumzo yake kwa kumuuliza maswali mbalimbali. Je, kuna mtu, yani kwa maana una mtu mwingine unayempenda? Msichana anajibu, ndio, ninaye mtu ninayempenda. Tena huyo mtu kila siku anakuja kwangu na barua mbili. Moja anaileta asubuhi, nyingine anaileta jioni. Huyo mtu mimi nampenda sana, anaonekana ni mwaminifu, lakini anaonekana na malengo. Moyo wa mwanamume yule kijana yani, ukafurahi. Akamwambia, mtu huyo anayekuandikiaga barua na zinakuja asubuhi na jioni ni mimi, nimeamua nijitokeze kwako. Kwa hiyo basi utakubali kuolewa na mimi au hapana? Baada ya kumaliza maneno yake yale, yule binti akampiga makofi usoni, cha cha cha, mjinga sana wewe, na kumwambia, nilisema ninampenda yule aliyekuwa ananiletea barua mbili asubuhi na jioni, na si yule anayeniandikia barua. Yule jamaa akashtuka. Lakini yule kijana akaendelea kusisitiza, barua ulizokuwa unazipokea zilikuwa zinatoka kwangu, naomba unikubali. Yule binti akaona sasa huyu kijana ananiletea masihara, akamzaba kibao tena kingine. Kisha akachukua simu akapiga polisi na kutoa taarifa kwamba kuna kijana anamsumbua. Hivyo polisi walikuja na kumchukua mwanamume yule. Kisha msichana akaolewa na dereva taksi ambaye ni kijakazi aliyekuwa anatumwa na yule kijana aliyekuwa amemtunuku yule msichana. Vijana, naamini mtakuwa mmejifunza makubwa sana. Mwandishi wa barua ameozea gerezani na mpeleka barua ndiye aliyemuopoa binti na kumuoa